I told you kwamba leo kwenye Fashion nitakupa some tips ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kuendeleza muonekano wako ukae fresh kabisa. Na tips nyingi tayari nimeshakupatia, lakini bado nitaendelea kukupa some tips kwa sababu kila siku vitu vipya vinazidi kuvumbuliwa. Kwa hiyo sasa tip ya kwanza ambayo leo nataka nikupatie kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukaendelea kukaa kifashion, namna gani ambavyo unaweza kuendelea kustyle hizo nguo zako. First, unatakiwa uzipe hizo nguo zako ambazo uko nayo second life. Sijui unaelewa second life.
Second, afu unaipa nguo.
Yani maisha ya pili, yani nguo unaipa maisha ya pili. Kwa mfano, nguo yako labda ilikuwa ni nguo ambayo unaona ni kubwa au ni nguo ambayo ilikuwa inakubana sana, lakini ukiangalia hiyo nguo unaona kabisa kuna vinyamanyama fulani hivi, nikimpelekea fundi Juma hapa mbona anatatua afu mzigo unakaa fresh.
Ndo yapi hayo kiketa? Ndio.
Kwa hiyo ndo second life ambayo tunaiongelea kwenye upande wa nguo, kwamba ni nguo ambayo yani ukiangalia unaona kabisa hii mbona kama haijachoka hii.
Fundi Hasani. Mzigo mbona unaugusa?
Lakini pia hata kuivaa nimeivaa muda mfupi. Unajua there's a time unanunua nguo alafu unajikuta umeivaa kama miezi miwili, kwa bahati mbaya umenenepa.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba kunenepa ni rahisi kuliko kupungua. Kwa sasa unafanyaje?
Ah.
Usubiri mpaka upungue?
Hapana.
Ukiangalia ndani unaona kuna kakitambaa fulani hivi mzungu alikaacha hapo ndani. Peleka kwa fundi atatue hiyo afu aongeze dude.
Ah. Hiyo ruksa hiyo kwenye upande wa fashion.
Kwa ruksa kabisa.
Ah,
Ndio hiyo tunaita kuipa nguo maisha ya pili.
ya pili.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba so unaweza ukairekebisha, labda umeiongeza ama umeipunguza.
Hiyo ni maisha ya pili, kuongeza kupunguza. Lakini kama kuikata hayo maisha ya tatu, labda ilikuwa bugalo,
Lakini pia ni maisha pia ya pili. So, na hapo tena unakuwa yani hapo ume style vizuri sana.
ilikuwa suruali imekuwa kaptula.
Yote yanawezekana. Kwa sababu hii nguo mimi naona kabisa kwamba kwangu imenibana, labda nikivaa hivi miguuni huko haipiti.
Inanuka kwanza miguuni.
Nakata fresh.
Maisha ya pili hayo.
Inawezekana kabisa. Au ni maisha ya pili.
Nikajua hayo ya tatu.
Maisha ya pili. Lakini pia hata kuigawa hiyo nguo ni maisha ya pili pia, kwa sababu bado inaendelea kuwa na uhai wake.
Ah, okay. Bwana umetoka kwa Ali, sasa hivi si upo kwa Juma?
Ewa. So vitu kama hizo. Lakini pia kitu kingine, kwa wewe ambaye uko na kabati na umezibananisha sana nguo zako kwenye fashion, tunasema sio kitu poa. Kwa sababu kuna baadhi ya nguo ambazo utakuwa hauzivai, kwanza unasahau. Unahisi kama nguo fulani huna, kumbe unayo kwenye kabati yako. Ila kwa sababu hauioni mara kwa mara, ndio maana inakuia vigumu wewe kuichagua hata kwenye wakati ambao unataka kuivaa.